Hilo ni swala la kwanza. La pili, nilitaka lazima pale mwisho wa Kimara pawepo na kituo cha daladala, kwa sababu wananchi hawa wanapofika saa nyingine inakuwa ni shida kupata connection kati ya mabasi yaendayo haraka na magari ya kawaida ya daladala, kwa sababu hakuna mahali yanapoweza kuegeshwa. Tuna eneo kubwa pale la road reserve kwa mujibu wa sheria namba 7 ya mwaka 2013, wala hamuhitaji kulipa compensation. Ni kiasi cha kuzungumza tu na regional manager wa Dar es Salaam na kuwapa eneo na kuanza kujenga. Mjenge eneo la kupaki magari ya daladala na mjenge eneo la kupaki magari madogo madogo ili watu waweze kushiriki na kufaidi vizuri magari haya yaendayo kwa haraka. Kwa hiyo wito wangu, ili mradi huu ni vyema ukatumika vizuri. Sheria za barabarani lazima zizingatiwe, kwa sababu pamekuwa na tabia kwamba mradi wa magari yaendayo haraka ni special kwa ajili ya magari tu yaendayo haraka na wala si magari ya aina yoyote. Lakini pamekuwa na tabia ya watu kutumia magari haya, kutumia barabara hizi na kuchelewesha dhana halisi ya mwendo kwa haraka. Nitoe wito kwa uongozi wa Dar es Salaam na vyombo vya ulinzi. Niliwahi kusema ukiona kuna gari au bajaji au pikipiki inatumia barabara hizi za mwendo kasi na inachelewesha wananchi waliomo kwenye basi kufika kasi wanakoenda, yashikeni haya magari, yapelekeni kwenye kituo cha magari cha polisi, yatoweni matairi, ili siku wakija yule mwenye gari mwambieni hamkupewa kazi ya kulinda matairi. Baada ya hapo watajifunza. Saa nyingine ukitumia sheria tu watu hawajifunzi. Lazima saa nyingine mtumie nguvu za ziada katika kuwafanya watu waziogope hizo barabara kwamba ni special kwa ajili ya magari yaendayo kwa kasi, na wala trafiki hakuna atakaye kusumbua. Mimi ndio amiri jeshi mkuu. Katekelezeni hivyo ili wayaogope. Watanzania hawa wanataka waende haraka wanakotaka, lakini nafika saa nyingine anazuiliwa na pikipiki njiani, anafika anazuiliwa na noa njiani, anazuiliwa na bajaji njiani. Dhana halisi ya mradi huu wa kwenda kwa kasi unapotea, na huu ni mradi wa aina yake katika Afrika. Mheshimiwa Vice President wa World Bank yeye anatoka Senegal. Hakuna mradi kama huu nchini kwao, haupo. Na yeye ndiyo makamu wa rais wa Afrika nzima wa Benki ya Dunia, lakini kwao hakuna mradi kama huu. Miradi ya aina hii katika Afrika iko miwili tu, mmoja huko Nigeria na mwingine huko South Africa. Lakini miradi hii sio mkubwa kama huu. Mradi wa Nigeria unasafirisha watu 62,000 kwa siku. Wa South Africa unasafirisha watu wanaokadiriwa 200,000 kwa siku. Huu tangu ufunguliwe tu uanze umeshazidi watu zaidi ya 200,000 kwa siku. Na tukishaenda na awamu ya pili na awamu ya tatu na awamu ya nne na awamu ya tano mpaka awamu ya sita, Tanzania itakuwa ndiyo ya kwanza, kama si katika Afrika, inawezekana hata nchi nyingine za Ulaya watakuwa wanakuja kujifunza huko. Kwa hiyo ni lazima tusimamie vizuri mradi huu ili uweze kuleta impact kwa Watanzania na watu wengi waje kujifunza. Inawezekana tukiamua kutimiza wajibu wetu. Lakini pia wito wangu kwa wasimamizi wa mradi huu, ningependa watu wasikae kwa muda mrefu kwenye vituo.
Nitamwazima shehe mkuu hapa, naweza nikazunguka hata mara tatu mara nne hivi. Kwa hiyo niwaombe kwamba mmetuomba kuja kuzindua mradi huu, lakini mradi huu utoe reflection ya kweli ya mradi wa sasa. Pawe na nimeshasema hili swali la magari kutokutumia hii barabara, lakini nitoe wito kwa Watanzania pia kuutunza mradi huu, zikiwemo alama za barabarani. Ni vyema tukautunza. Dar es Salaam itabadilika, Dar es Salaam itakwenda, na tukishamaliza kwa Dar es Salaam tutaenda tena kwenye miradi mingine katika mikoa mingine, labda tutaanzia tena Dodoma. Tunataka jiji la Dar es Salaam liwe jiji la biashara ya kweli kweli. Napenda niwashukuru sana tena Benki ya Dunia. Benki ya Dunia katika miradi ambayo wanaishughulikia katika nchi hii ina thamani ya zaidi ya dola za Marekani bilioni 4.2, na ambapo miradi ambayo iko active ni zaidi ya miradi 28 na imegawanyika katika miradi mbalimbali ya sekta ya energy, barabara, kilimo, afya, elimu pamoja na maji. Lakini katika mwaka jana Benki ya Dunia imeshakubali kufadhili miradi yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 1.6 ambayo itahusiana na mambo ya reli, ambapo kuna zaidi ya dola za milioni 300. Kuna upanuzi wa bandari ya Dar es Salaam, bado tunazungumza nao, kuna masharti wameyaweka, lakini na sisi tumeweka masharti yetu kwa sababu huu ni mkopo. Ninafikiri tutaelewana nao vizuri. Kuna masuala ya Dar es Salaam Urban Transport Project ambayo ndio itahusiana na Ubungo Interchange pamoja na BRT phase 3 na phase 4 pamoja na barabara ya Bagamoyo hadi Tegeta, Gongo la Mboto, Nyerere, Uhuru na kadhalika, ambapo kuna dola za Marekani milioni 428. Lakini pia kuna swala la kufanya reforms kwenye masuala za mahakama, kwa sababu Tanzania tumeshazungumza, lazima tupambane na swala la rushwa. Benki ya Dunia wamekubali kutusaidia dola za Marekani milioni 65. Lakini pia kuna swala la umeme ambapo wamekubali kutoa zaidi ya dola milioni 200, lakini bado tutaendelea na mazungumzo nao. Na kuna swala la Zanzibar Urban Service Project ambayo nayo itahusisha